Anafanya mapenzi mbele yangu.
Kabisa.
Nimetoka zangu kuoga, niko busy najipukuta pukuta, naingia namkuta amelala kitandani. Sinajua swala la hisia bwana, japokuwa sema nilimwahidi, ni mwenyewe pia akaniahidi. Basi akakubaliana na mimi, japokuwa mara ya kwanza kwanza alikuwa mgumu kukubali. Mimi napenda wabongo bwana.
Kweli, eh? Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba mwanafamilia hai wa channel hii hapa. Mbele yako ni mwanadada ambaye alienda ughaibuni au Uarabuni kufanya kazi. Kazi gani? Yeye ndo ataenda kutuambia, lakini pia kuna bad situation au hali mbaya ambazo aliweza kuzipitia, ndo hizo ambazo ametuita hapa tuweze kupiga naye story, lakini pia atuambie mazito ambayo huaga wanapitia wa Afrika au wa Tanzania baada ya kwenda Uarabuni kufanya kazi za ndani. Salia nami mwanzo mpaka mwisho. Dada, mambo vipi?
Oh, vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima.
Naona umependeza.
Si unajua tena kawaida.
Ongeza sauti kidogo. Safi lakini.
Shwari.
Uarabuni wana mtindo naona kule waga wana, I mean settle ya kule wanakuwa Waislamu sana. Vipi, ulikuwa unasuka hivi na kule?
Kwa mazingira ya kule hapana. Yaani kama hasa kwa sisi hapa mara nyingi sana walikuwa wanapenda tujitande, hata kama ni dini nyingine inabidi ujitande na mambo mengine yaendelee ili uishi vizuri kule.
Hivi kule wanatumia lugha gani sana? Yaani lugha ambayo ni special kwao.
Kule sana anatumia lugha ya Kiarabu na Kiingereza. Kwa hiyo sisi ambao tunakuwa tupo kule tunakuwa tuna watafsiri wetu, si unajua tena lugha za watu. Ehe.
Umependeza.
Asante.
Umekaa Uarabuni kwa muda wa miaka mingapi?
Nihisi kama ni miaka 5. Ya, nimekaa kwa muda.
Ni kimkataba au ulivutiwa tu na mazingira?
Kule bwana ni mkataba. Yaani unavyoenda kule kitu cha kwanza lazima usaini mkataba. Ya.
Au unasaini mkataba ndo unaendelea kusalia nchini?
Ya.
Kwa mara ya kwanza unapata deal kwamba inabidi uende Uarabuni, kitu gani ambacho kilikuja katika kichwa chako?
Kiukweli yani nilifikiria mbali. Kwanza niliwaza future. Niliwaza kitu cha mbele. Si unajua kule kwa yule mtu ambaye alikuwa ananiunganishia aliniambia kule sijui kuna mshiko mrefu. Kiukweli alafu nikifikiria mwenyewe nimetoka kwenye mazingira ya chini. Nikasema hii issue sio ya kuiachia. Kiukweli yani nilichukulia ni kama kitu fulani, sijui nikwambiaje.
Yaani uliona umepata mchongo ambapo unaenda kutoboa maisha.
Yeah.
Hatimaye ukafika, si ndio?
Yeah.
Ulipokelewaje kwa mara ya kwanza unafika, umeshafika, kila kitu, process zote zimekamilika, ulipokelewaje?
Kiukweli walinipokea vizuri. Afu kwa upande mwingine watu wa kule ni wakarimu. Yeah.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza uliweza kufurahi kabisa kwa 100%, hukuwa na wasiwasi yoyote.
Yaani hata kidogo, yani nilifika pale niliishi kama familia kwa kipindi cha mwanzoni mwanzoni.
Kipindi natoka Bongo, yani kipindi natoka Tanzania, ulikuwa umeacha labda mchumba, mpenzi au mume?
Nilikuwa nina mpenzi.
Na ulimwambia naenda kukaa miaka 5 nivumilie, au mliahidiana nini sasa?
Kiukweli tuliahidiana mengi, maana nilimwambia nivumilie, naenda nitarudi.
Na uliona kabisa miaka 5 utaweza kuvumilia na hautaweza kumchiti.
Sinajua swala la hisia bwana, japokuwa sema nilimwahidi, ni mwenyewe pia akaniahidi. Basi akakubaliana na mimi, japokuwa mara ya kwanza kwanza alikuwa mgumu kukubali. Kutokana na hali ya maisha kama nilivyokuambia hapo awali, ikabidi tu akubali na yeye mwenyewe kipato chake kilikuwa sio kizuri na mimi pia hivyo hivyo.
Wanawake wengi sana sasa hivi wanapenda kuzaa na wazungu. Vipi kwa upande wako?
Nilikuwa natamani kwa mwanzoni, ila kwa sasa hivi hapana. Yeah.
Kwa sababu gani?
Sijui nikwambie.
Wa baridi? Yaani kwa nini? Yani una kwa sababu ile ni kama I mean flag, yani kama vile nembo fulani hivi ambayo ukiwa na mzungu kuna picha fulani mpya inatokea, unajua.
Mimi napenda wabongo bwana.
Kweli, eh? Kwa hiyo kipindi upo Uarabuni hukubahatika kabisa kutoka na mzungu wala Mwarabu wala Muhindi wala yoyote.
Hapana.
Nini sasa? Uniambie bwana. Ulibahatika au kubahatika?
Kiukweli sio kama watu walikuwa wananifuata, walikuwa wananifuata sema mimi rangi nyeupe.
Ukizidiwa hasa ulikuwa unatumia njia gani kusoma?
Swali zuri. Ila
Au ulikuwa unajimaliza mwenyewe?
sio najimaliza, naoga maji ya baridi naingia kulala.
Miaka 5.
Miaka 5. Alafu unajua sisi hapa watoto wa kike ni rahisi sana kuvumilia kuliko nyie wa kiume. Yeah. Kwa hiyo mimi haikuwa ngumu sana kwangu mimi. Kwa hiyo niliweza kuvumilia japokuwa kulikuwa kuna changamoto. Sema ndio hivyo. Mimi kama mtoto wa kike niliweza kuzikabili.
Mtazamaji, huyu ndiye mwanadada pekee ambaye naweza nikasema wa ajabu kwa sababu aliweza kuto kufanya mapenzi kwa takriban miaka 5. I say hii ni hatari sana. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini kwa the way unavyomuona hisi inawezekana. So ukidrop comment utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa tunataka tupige story kwa sababu kule kuna mazingira mabaya ambayo pia aliweza kukutana, ndo haya ambayo yametufanya tuweze kufika hapa. Kwa mara ya kwanza umeona mabadiliko kwenye ndani ya nyumba. Bosi umesema alikuwa anakutaka. Alikuwa anaonyesha dalili gani?
Alikuwa kuna kipindi mama pale alikuwa amesafiri. Nilipitia wakati mgumu sana. Unajua? Hiyo siku natoka kuoga mwenyewe, nimeingia zangu chumbani, namkuta amelala kitandani.
Kitandani kwako.
Kitandani kwangu.
Amelala bila na nguo au bila nguo?
Si unajua boxer. Sasa ya kifua wazi.
Ila kifua. Ongeza sauti kidogo watazamaji waweze kuenjoy kusikia. Ehe, umetoka bafuni, umemkuta chumbani amelala kwenye kitanda chako na kifua wazi. Ehe.
Kiukweli niliogopa. Unajua?
Uliogopa nini sasa? Uliogopa kumuona mwanaume, uliogopa kuona kifua wazi, uliogopa kumuona mzungu au uliogopa nini sasa?
Vyote, afu ukiangalia alikuwa ni mume wa mtu yule. Si unajua afu niko nchi ya watu. Afu wale watu wa kule kidogo tu ukitembea labda na mwanaume wa mtu wanakushtaki. Ndio hivyo, yani sisi hapa labda tuseme sisi wa Afrika kidogo hatuna uhuru sana kule. Yeah. Kwa hiyo ukifanya kosa kidogo tu umeshaharibu kazi.
Umeshatoka bafuni, umemkuta mtoto yupo uchi, baba mwenye nyumba yupo na boxer peke yake. Kitu gani kilifuata?
Kiukweli
Sema bwana, that's life and ni maisha ya uhalisia ambayo watu wote wanapitia. Huenda ni wewe, lakini pia kuna watu wengine pia wanapitia kama hivyo. So it's normal things, usiwaze. Ehe, ikawaje?
basi nimetoka zangu kuoga, niko busy najipukuta pukuta, naingia namkuta amelala kitandani.
Na hicho chumba ambacho ulikuwa unalala maana yake ni self, choo, bafu na vipo ndani.
Yeah.
Kwa nini kufunga mlango?
Sasa sisi unajua naingia kuoga, nini nilikuwa na ratiba inaingia kuoga then natoka nawaandalia chakula. Si unajua kule hawapendi mtu mchafu ambaye yuko rafurafu. Yeah, kwa mimi nikafanya hivyo. Sasa kipindi hicho bosi yule wa kike alikuwa hayupo. Sasa naingia namkuta yuko chumbani. Nikamuuliza, bosi kuna shida gani au nikajua maybe amelewa. Nikaenda nikamshtua hivi, Mungu wangu. Akanikumbatia, Mungu wangu niliogopa afu
Amekukumbatia, wewe umeshikilia kanga, uliachia kanga?
nilikuwa najihami, nilikuwa nazingatia usalama kwa kweli.
Ulishikilia kanga.
Yeah.
Ulikuwa unahofia kitu gani?
Aya, anibake labda. Si unajua mtu kufanya kitu wewe hujapenda, iko inamaanisha kwamba amekubaka kwa tunavyosema, kwa ninavyojua mimi labda.
Kwa hiyo alikukumbatia kama for love au alikukumbatia kibabe?
Ni kibabe, yani kwa maana hiyo alianza kunitaka tangu muda. Unajua sema tu mimi ni ile chenga nyingi nikawa simtaki. Siku Mungu wangu. Sema nashukuru Mungu. Mke wake akatokea. Sema nahisi kama ilikuwa ni bahati mbaya kwangu. Yeah, ndio mwanzo wa maisha yangu mabaya kaanzia hapo.
Yakaanzia hapo. Mume wake, I mean mke wake alipofika na akakuta hapo kwenye situation kama hiyo, kilifuata kitu gani? Yaani maana yake yeye alireact vipi?
Cha kwanza alinifuata mimi hapa, alinipiga. Yaani alinipiga kofi mpaka nikadondoka.
Na kurudi nyumbani uwezi.
Siwezi kurudi nyumbani, niko ndani ya mkataba.
Hivi pia wanasema passport ukifika kule wananyang'anya, imekaaje?
Ndio.
Umeshapigwa, mwisho wa siku, siku hiyo imeisha. Ehe, kunakoendelea?
Yule mama alikuwa ananichukia sana. Unajua?
Yaani mpaka nikajihisi sijui, yaani nitamani sana maisha ya Tanzania.
Ulimisi urudi Bongo.
Nilimisi sana kurudi nyumbani kwetu.
Mtazamaji, unaweza ukawa unaendelea kupata picha fulani hivi, lakini nafahamu kwamba alianza kufanya kuonesha tabia hizo baada ya miaka mingapi? Yaani umeshakaa muda gani?
Pale nilikuwa kama nina miaka 2 tayari na 3 mbele.
Maana yako unadaiwa mitatu.
Yaani
Hii mitatu ulishije?
kiukweli niliishi kiugumu, yaani sitaki kukumbuka tena maisha ya kule. Acha kidogo.
Mke wake tayari, mume wake najua bado alikuwa anapambania ili aweze kukupata. Mke wake ni mtu ambaye anachukia uwepo wako. Yaani vitu gani vibaya ambavyo pengine alikuwa anakufanyia direct unaona kabisa hichi ananifanyia kwa sababu mimi nipo karibu na mume wake?
Ilikuwa inafika stage wametoka labda kwenye mishe zao, wanakuja sebreni, wanafanya mapenzi.
Wanafanya mapenzi.
Ya, mimi na yani wanafanya si unajua tena sasa inaja.
Kivipi hapo, kivipi? Yaani wanasaula nguo, wewe upo.
Ewa, afu ukiangalia tena mimi mwenyewe nina hisia vile vile. Kiukweli niliishi kigumu sana mpaka nikaanza kumkumbuka mpenzi wangu wa Tanzania.
Hebu mtazamaji bwana, hichi ni kisa ambacho pengine kinaweza kikakusisimua kwa hapa ambapo tunaelekea, kwa sababu sio jambo la kawaida, lakini pia ni jambo ambalo pengine hata mimi niliposikia limeweza kunishtua kwa namna moja ama nyingine. Nipitishe hapo kwanza vizuri. Yaani wanatoka kazini wanaingia tu wanaanza kufanya mapenzi, yani nipitishe hapo wanafanyaje fanyaje?
Yaani wanatoka huko maybe sehemu yao ya kwanza sebreni, na kipindi hicho cha kwanza kwanza ilikuwa sio hivyo. Mambo yao yote kutokana na kuniheshimu ilikuwa nafanyia chumbani. Sasa baada ya hiyo situation ya hapo mwanzo kutokea, yaani kila kitu ikawa ni hapo hapo, wana kiss, romance ni hapo sebreni. Niliishi kiugumu.
Yaani wanafanya mapenzi mbele yako
Wanafanya mapenzi mbele yangu.
kabisa. Ulikuwa unaonaje? Mafundi hapo?
Asa unajua wale mapenzi yamezaliwa huko, walikuwa wako vizuri.
Unatamani mwenyewe.
Sasa.